Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mlowo wilayani Mbozi mkoani Songwe wamewaomba wadau mbalimbali kuendelea kuwasapoti kwa michango ili kuwawezesha kukamilisha ujenzi wa jengo la ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo timu ya Kayuni Online TV tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya viongozi walikuwa na haya ya kusema.
Majina naitwa Julius Mwazembe, katibu mwenezi kata ya Mlowo. Ndugu waandishi wa habari, tupo hapa kwa ajili ya kuwashukuru wadau mbalimbali waliotuwezesha mpaka hadi kufikisha jengo letu lilipofika hapa. Lakini awali ya wote, naomba nimshukuru namba moja mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mlowo, ndugu Meshaki Shila Mwambogoro. Hakika ametuwezesha sana mpaka hadi kufikisha jengo lilipofika hapa. Ametuchangia kiasi cha shilingi milioni 13,800,000 mpaka hadi jengo lilipofika hapa. Lakini pia nashukuru umoja tulioonyesha kamati ya siasa kata ya Mlowo kwa mfano katika mkoa wetu wa Songwe.
Faraja Furahisha Mwandenene ni mjumbe kamati ya siasa ya kata, lakini hapa naongea kwa niaba ya umoja wa kina mama. Wakina mama ni jeshi kubwa na tunajitambua hasa wa kata ya Mlowo. Na kwa ofisi hii inatuhusu sote wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mlowo, tukiwemo wakina mama. Na ndani ya ofisi hii na sisi tuna chumba chetu cha ofisi kama wakina mama. Nilikuwa naomba wakina mama sisi wenyewe tuwe wajenzi wakuu wa chama chetu, manake tuwe imara, tuwashawishi na watu wengine wakipende chama chetu, na wakati mwingine hata wa upande wa pili tuwahamishe waje CCM, kwa sababu ni chama kinachojitambua, kina maendeleo.
Frey Bernard Mkwira ni mwenyekiti wa vijana kata hii ya Mlowo. Kikubwa ambacho ninapenda kukizungumza au kuleta wito kwa vijana wenzangu, vijana, kwa namna ambavyo tumejipanga ni kwamba tumeshaandaa mikakati ya kuimarisha umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Mlowo. Na ukiangalia kata ya Mlowo ina vijana wengi ambao ni mahiri na wanakipenda chama chao.
Kishira Mwambogoro, mimi ndiye mwenyekiti wa CCM kata ya Mlowo. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima mpaka tumefikia mahali hapa. Ni kweli kabisa ndugu waandishi wa habari, mimi kama mwenyekiti wa CCM kata hii tuliamua kujenga jengo hili kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuonyesha nguvu ya chama chetu na uongozi wa kamati ya siasa katika kata ya Mlowo. Tuliamua kujenga jengo hili ili kuongeza huduma kwenye chama chetu. Ukiangalia chama chetu tangu tulipovamiwa na ndugu zetu hawa wa upande wa pili ambao walichoma jengo letu la chama mwaka 2015 wakati wa uchaguzi, ilitupelekea kukosa mahali kabisa pa kufanyia mikutano yetu. Hivyo baada ya kuchaguliwa sisi kamati ya siasa mwaka 2022 tulikaa kupanga mikakati kwa ajili ya kuanzisha ujenzi huu ili kuweka huduma za jirani kwa ajili ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mnaona tumejenga jengo hili likiwa limesheheni ofisi zote. Kuna ofisi ya vijana, kuna ofisi ya kina mama, kuna ofisi ya wazazi, kuna ofisi ya katibu, kuna ofisi ya mwenyekiti na pia kuna masijara ndogo pamoja na ukumbi kwa ajili ya mikutano ya kamati za siasa na halmashauri kuu ya CCM kata ya Mlowo. Ujenzi huu tuliuanzisha kwa lengo la kuwasaidia wana CCM wote na chama kwa ujumla. Na mkakati huu umefanyika kwa sababu ya kuongeza huduma kubwa kwa ajili ya jamii mbalimbali na wanachama mbalimbali ambao wanataka kujiunga kwenye chama chetu ili waone kwamba chama chetu kina ofisi. Ndiyo lengo kubwa. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wadau mbalimbali ambao wametuwezesha kwa ajili ya kutuchangia michango mbalimbali kwa ajili ya ujenzi huu wa ofisi. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe mbalimbali ambao wamechangia, akiwemo ndugu yetu Onesimo ametuchangia mbao na anaendelea kuchangia michango mingine, wakiwepo wabunge wetu, akiwepo George Lanuel Mwanisongole ametuchangia raundi ya kwanza 350,000, lakini ameahidi shilingi milioni 3 kwa ajili ya kuongeza kuchangia ujenzi wetu. Pia tumshukuru Juliana Shonza ambaye ni mbunge amechangia bati bandro 3, bati 48 ambayo tayari ameshatoa. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru mjumbe na mlezi wetu wa mkoa wa Songwe ambaye ni waziri mstaafu Peter Kayanza Peter ambaye ametuchangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi huu na tayari ameshatoa.
Nitoe hamasa kwa wadau mbalimbali au wengine ambao wametuchangia, wakiwemo walimu, wakiwemo wanachama mbalimbali. Ni kweli wametoa michango na wengine bado hawajatoa. Nitoe hamasa kwamba tunawaomba wachangie michango hii kwa wakati ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kumalizia ofisi yetu. Na mimi kama mwenyekiti nimetoa michango yote hiyo, na kilichonisukuma kwamba nitoe mchango mkubwa ni kwa sababu ninaipenda CCM. Ni CCM ambayo imenifanya mimi niendelee kutumikia katika maisha yangu tangu tumboni mwa wazazi wangu. Mimi nimezaliwa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini nikaona kitu kikubwa kwamba ni lazima katika uongozi wangu pamoja na kamati yangu ya siasa lazima tujenge ofisi ya CCM ili kuonyesha kwamba tuna dhamira nzuri ya kuisimamia CCM na kuitangaza CCM katika kata ya Mlowo. Ndiyo lengo kubwa. Jengo letu mpaka sasa tunategemea kulimaliza kwa kutoka Pagala mpaka Bati itagharimu milioni 35,650,000. Na mpaka sasa tumetumia milioni 28,550,000. Kwa maana hiyo hesabu za kumalizia jengo letu, kumaliza finishing na huduma zote zitakazo kuwepo, tunategemea kwamba jengo letu litatumia milioni 76. Sasa kwa mfumo huo mpaka sasa ukipiga tathmini ambayo tunaiomba kwa wadau ni takriban kama milioni 45 na point na something, ambayo hiyo tunaiomba kwa wadau mbalimbali waweze kutuchangia. Na mpaka sasa tunaandaa mfumo kwa ajili ya kuandika barua kwenye taasisi mbalimbali na makampuni ili yaweze kutuchangia pamoja na wanachama mbalimbali ambao hawakujitoa kwenye mchango wa kusaidia kujenga jengo hili.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.